Unafanyaje? Eh? Bado bana hapa. Ha, kweli inaenda ndio.
Kama unavyoona keki ndio hizi hapa. Nadhani unaziona.
Eh. Keki ndio hizo hapo. Sasa ni wewe nakuhoji nini?
Eh.
Eh?
Eh.
Ah, kweli? Mimi naweza.
Eh, nioji, nioji, nioji.
Mm?
Nioji, nioji hapa.
Ah.
Nioji niwaelezee jinsi ya kupika keki.
Ah, sasa shida yangu ina scratch sasa itakuwaje?
Haina shida.
Tesha.
Hivyo hivyo.
Tesha. Ukiona hapa ndio.
Unaniona kumbe?
Ah, Tesha. Unapuliza aya keki. Ah, ishajaa tayari.
Imejaa tena?
Eh, ishajaa. Ya bado.
Aiomba.
Ishajaa. Ah. Kwa hiyo hayo ndo mafuta.
Eh, ndio mafuta nataka nibandike hapa ila moto hujawaka vizuri.
Eh,
Yaani washe vizuri kwanza.
sawa sawa. Sasa shughuli hizi umezianza muda gani?
Ah, shughuli hizi kwa muda yaani kwa uzoefu au leo.
Mm. Yaani hizi shughuli za uchomaji wa keki umezianza una muda gani toka uzianze hizi shughuli za kuchoma keki?
Hizi hapa nakaa miaka 2 hivi.
Kama miaka 2. Sawa sawa. Kuna mafanikio yote ambayo unayapata katika hizi keki?
Ya, namshukuru Mungu mafanikio yapo.
Mm. Sawa.
Sababu siku zote ukiona mtu anafanya kitu, hauwezi kukuta mtu anafanya kitu kwa hasara.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mafanikio yapo somehow.
Eh, sawa sawa. Kwa hiyo hizo naona hizo keki ndo unaingiza jikoni hapo kwenye mafuta.
Hapo nimesha kanda kila kitu, naweka kwenye mafuta nianze kupika sasa.
Eh. Aha.
Mafuta unaweka kabla hajapata moto kama hivi.
Eh, sawa sawa. Sasa huu moshi hauathiri hizi keki?
Hauna shida.
Hauna shida.
Moshi unaenda tu kwenye hewani tu kama kawaida.
Sawa.
Hauwezi kuingia kwenye mafuta.
Sasa na hizi keki unazochoma ni kwa ajili ya maisha yako kujiendeleza, ama unachoma tu ili mradi tu uwe unapata hela ya matumizi madogo madogo?
Hii hapa ni vyote vyote kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kupata matumizi madogo madogo, vyote vyote.
Mm. Mm. Unasoma au hausomi?
Anasoma.
Unasoma. Kwa hiyo hii nayo ni mojawapo ya kipato cha kuongezea katika ada za shule au madaftari ama nini sijui.
Ndio kama hivi.
Aha. Sawa sawa. Sasa mpaka ufanye shughuli hizi ni wazazi hauna au umeamua tu wewe mwenyewe kujisaidia kuwasaidia wazazi katika kipato?
Unajua
Mm.
kwa mimi especially mwanaume ninatakiwa kupambana.
Eh, sawa.
Kwa hiyo ni mojawapo uzoefu pia wa maisha.
Sawa sawa.
Sio vizuri kuwategemea tu wazazi muda wote. Je, ukishamaliza chuo utakuwa unafanya nini?
Ah, sasa
Utakuwa na uzoefu wa kufanya kitu kama hiki pengine.
sawa sawa. Sasa kuna baadhi ya vijana wengi walio wengi ni kwamba kisha kuwa na mzazi anaona hana haja tena ya kwanza kujihangaisha kama hivi unavyochoma wewe moto kama hivi unapuliza kwenye makuni na nini. Sasa anaona ni heri tu kwamba mzazi yupo, baba yupo, mama yupo, basi mimi nitasoma tu. Sasa wewe mpaka umeamua kabisa kwenda kuingia jikoni, eh? Wewe huoni kama kuna usumbufu fulani fulani hivi unaopata na wazazi unao?
Usumbufu ni kweli lazima upate, lakini ndio kawaida, ni changamoto za maisha. Ni mojawapo ya kufanya maisha yasonge mbele. Lakini
Eh.
kama unavyojua sasa hivi nchi yetu kama ilivyo, unaweza ukamaliza hapo ukasota mtaani hata miaka 3 4 hujapata kazi. Utakuwa unafanya nini?
Aha. Aha.
Kwa kama nikishakuwa na uzoefu kama huu, naweza nikawa nachoma keki kama hivi, maisha yakawa yanaenda.
Sawa sawa. Aha.
Naweza nikapata kitu ajira nyingine nikafanya, maisha yakawa yanaenda. Ni jambo la kumshukuru Mungu hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mojawapo wa uzoefu ambao tunataka kijana kama kijana awe nao.
Sawa sawa.
Unatakiwa uwe na uzoefu, sio lazima kuchoma keki, sio lazima kupika. Unaweza kuwa na uzoefu mwingine tu, hata wa kushona, hata wa kufanyaje.
Aha.
Ni vizuri, inakusaidia.
Sawa. Sasa Vijana wengi na wajua mimi wapo wamejiingiza katika mambo ya music, bongo flavors nini. Sasa wewe kwa nini hukuenda huko? Kwa sababu wenzako wote vijana wengi sasa hivi wapo kwenye nyimbo hizi za kulap kulap na nini na nini. Sasa wewe mpaka ukaamua kwenda kuchoma keki. Wewe huona kama uko tofauti na vijana wenzako? Ile unazungumziaje?
Ni interest ya mtu, yaani mtu unachopendelea. Kwanza usitakiwe uforce kwamba ufanane na mtu. Inatakiwa ufanye kitu ambacho unakiweza wewe kama wewe. Kwa hiyo kama mtu ameona ana interest na music, anapenda music, anaweza kufanya music, sawa, anaenda kwenye music.
Sawa.
Lakini kama mimi nimeona anaweza kuchoma keki, sina haja ya kwenda kwenye music. Maadamu hapa napata kitu anachokipata huko kwenye music pia. Naweza nikafanya hivi na nikatoka. Sio lazima niimbe music nitoke kama wengine.
Aha. Sawa. Maana na kwanza nashangaa kwa kijana kama wewe kuanza kuchoma makeki na nini wakati vijana wenzako wote sasa hivi wapo kwenye bongo flavor. Sasa hili ni jambo ambalo kidogo kwako nimeona kama geni kwangu machoni mwangu. Maana sehemu nyingi ambazo nimetembea vijana wako wengi tu kulap music kwenye hizi music za picha za bongo flavor, lakini wewe mpaka ukaamua kwenda kukaanga kuchoma keki, basi inawezekana kuna manufaa fulani ambayo wewe umeona au ni maandalizi ya maisha ya baadaye, kwa sababu vijana wengi sasa hivi baada akishasoma akishamaliza kisomo chake anakuwa ajira inakuwa imekuwa ngumu kidogo sasa hivi. Labda hii labda ni maandalizi ya baadaye ya maisha yako, ama unafanya hivi kwa watu wanataka upate ada tu ya shule na vitu vingine.
Kama nilivyosema ni interest, pia inasaidia katika kupata ada, inasaidia kupata mahitaji madogo madogo ambayo nahitaji mimi.
Sawa.
Pia inasaidia kupata ujuzi fulani au utaalamu fulani ambao unaweza kunisaidia baadaye.
Sawa. Sasa
Kwa hiyo kama nikikosa ajira pengine nikiwa nasota pale, naweza nikawa nafanya kitu kama hiki wakati nasubiri ajira.
sawa. Kwani katika familia yenu mko wangapi, mmezaliwa wangapi?
Tuko na tisa.
9. Sawa. Katika biashara yako unafanya huwa unapata hela kidogo ya kusaidia nyumbani wazazi au inatosha wewe mwenyewe tu katika mahitaji yako ya mambo ya shule na mengineyo
Hii inanitosheleza tu mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe? Je, katika ndugu zako hao wote kuna mmoja wapo ambaye aisha kufanya biashara hii au ni wewe ndo unaanzisha?
Kwa ndugu zangu hamna cha kufanya.
Hamna.
Ni mimi tu.
Sawa. Je, una mpango wowote? Maana sasa wewe ni kijana ambaye sasa hivi ndo unaanza maisha, na kwa baadaye kijana yote lazima atapitia changamoto za kwanza kuoa na nini na familia. Je, mpango unako sasa hivi au bado kidogo?
Huo bado kidogo.
Unasubiri nini sasa? Kwa sababu sasa hivi ujana ndio huo, inatakiwa upambane na maisha, uwe na familia. Unaona? Sasa ukisema ukae kwa bado mpaka lini?
Kila mtu ana kipaumbele chake. Kuna mtu ambaye anasema nikipata hela tu sasa hivi nitanunua gari. Ila kuna mwingine anasema nikipata tu hela sasa hivi nitanunua kiwanja nijenge. Kwa hiyo mimi mojawapo ya vipaumbele vyangu sio kuoa kwanza.
Sawa. Aha.
Vipaumbele vyangu labda nikishapata maisha, nikishajenga nini ndio nitaoa, lakini kwa sasa hivi bado.
Bado kwanza unajiandaa kimaisha.
Bado. Najiandaa kimaisha kwanza.
Ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo maisha yakija fresh, mambo safi.
Utaoa, utakuwa na familia kama wengine.
Kama wengine.
Sawa sawa.
Na ikishindikana hapo labda ukute umri umepitiliza tu, lakini tofauti na hapo lazima mpaka nikitoka hapo fresh.
Sawa.
Au nikiona mlango wa kutokea ule pale hapo sasa.
Sasa na hizi keki baada ya kuwa kuzichoma, kuna sehemu yote ambayo unakwenda kuuza au unazitembeza mkononi barabarani?
Hizi hapa kwa sasa hivi naziweka tu hapo dukani hapo zinauza.
Zinauzwa.
Zikae mpaka jioni hapo zinaisha.
Hautembezi tembezi? Aha, hautembezi tembezi?
Hamna haja ya kutembeza kwa sababu soko liko pale. Wateja wangu watazipata tu pale pale. Wamezoea kuzipata pale, kwa hiyo hamna haja sana kutembeza.
Sasa hakuna matatizo hata ambayo unayopata sengine kuna mwingine anaweza akaja pale akasema keki yako mbovu imeungua, labda nibadilishie vitu kama hivi na vinginevyo. Huwa vitokee kwako? Maana wateja wengi najua ni wakorofi. No. Anaweza kanunua keki akasema hii bwana hii imeungua, mimi sitaki nirudishie. Sasa na wakati wewe ushaiuza. Sasa
Ni mara chache mno, chache mno kwa sababu najiamini. Nina ujuzi kiasi fulani.
sawa sawa.
Ujuzi mkubwa huko.
Na pia na uzoefu.
Sawa. Sasa hii kazi wewe ulisomea ama tu ulifundishwa kwa mtu ama ilikuwaje mpaka ukapata interest ya uchomaji wa keki?
Uchomaji wa keki nilikuwa na uhitaji wa hela, kwa hiyo nikaamua nijifunze tu mwenyewe mpaka nikahakikisha nimejua.
Ulijifunza mwenyewe? I see.
Kwa hiyo nilipojifunza kujaribu, basi nikakuta kumbe keki ndo zinachomwa hivi. Nikaendelea kuchoma, nikachoma, nikachoma, ija kukuta kumbe kuna kitu fulani nakosea, nikamodify. Baada ya kumodify ndo mpaka sasa hivi keki nikipika hivi mtaa mzima wanajua kwamba kuna keki kwa Tesha pale.
Kuna keki fulani. Sasa una ushauri gani kwa vijana? Kwa sababu vijana wengi waliopo mitaani ni kwamba wanasema ajira hakuna. Kumbe ajira zipo kama hizi, wewe kama mmoja kama sample kama hiyo unachoma keki. Je, sasa unahamasisha vipi vijana wenzako kama ili wafanye kazi kama ya kwako wewe? Maana wengi mtaani wapo tu wamekaa tu vijiweni hawana kazi. Wanakwambia hali imebana, si utie girisi, si vyuma vimekaza.
Chuma vimekaza.
Sasa kumbe kuna mbinu nyingine mbadala ambazo kumfanya kama mtu akaweza kaishi. Sasa wewe yani una changamoto gani kwa vijana wenzako ili nao waepukane kwa vijiweni na kufanya shughuli ndogo ndogo kama hizi na nyinginezo?
Ushauri wangu ni kwamba ukiwa siku zote katika maisha usikubali kushindwa. Pia usijifunze kwa watu walioshindwa, jifunze kwa watu ambao wamefanikiwa.
Sawa. Sawa.
Chagua role model ambaye mtu ametoka, sio kwamba unaangalia tu maisha magumu, unasikiliza wale watu wanaosema maisha magumu ambao hawajatoka, wameshindwa kimaisha, wao ndio wanafuata na wao unasema na wewe unasema maisha ni magumu. Wewe tafuta mtu ambaye ameshinda, ameweza maisha, akupe mbinu.
Sawa.
Pia unapo kama wewe talent yako ni kuimba, ukiwa talent ya kuimba ikutoi, jaribu na talent, jaribu kitu kingine, sio lazima uimbe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwani kuna watu wote matajiri wameimba? Wewe tajiri wa kwanza duniani anaimba?
Hapana.
Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa ujaribu kazi mbalimbali. Wewe usiogope kazi, usichague kazi. Wewe ukiona kuna hapa mtaani panahitaji daraja bondeni, weka daraja bondeni kwa saa 200 hizo fresh.
Sawa sawa.
Wewe ukiona mtaani hapa wanahitaji keki, pika keki, uzia watu wapate keki.
Sawa.
Ukiona mtaani hapa wanahitaji sijui nini, kama ni ndizi za kuiva za kuzungusha mtaani, zungusha.
Zungusha.
Utumbo zungusha.
Sawa sawa.
Ili mradi tu umetia service katika jamii, moja kwa moja itakuwa ni ajira yako na utakuwa unapata kipato kama kawaida.
Aha. Kwa hiyo hii dhana ya vijana kusema ajira hakuna, kwa hiyo sio kweli.
Na usijali. Ajira ni hakuna kulingana na professional alizosomea, lakini ajira zipo.
Ajira zipo.
Kama mfano mtu unaweza kukuta amesomea pengine uinjinia, lakini ajira uinjinia hamna, lakini ajira za kuchoma keki zipo, na ajira za kuzungusha utumbo mtaani zipo, za kuzungusha maini zipo, lakini kwenye hiyo ajira labda ya kusomea, kama umesomea udaktari au ualimu, pengine ndo haipo tu basi.
Sawa. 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 Aha.
Sasa mtemo watu zenyewe unakuta zipo. Kama mtu unasomea ualimu unafungua tuition, sio lazima uajiriwe na serikali. Fungua hata tuition, fundisha wanafunzi, hela zipo tu.
Sawa sawa. Aha.
Hata kama ni kidogo.
Sawa. Kwa hiyo kumbe vijana inatakiwa sasa kumbe wafanye njia mbadala, waepukane na hii mpaka akisoma mtu mpaka aajiriwe. Kumbe mtu jambo lolote ambalo anaweza akalifanya kutumia kama ni nguvu, kama ni akili, kama ni biashara, kumbe inawezekana. Sio mpaka awe amesomea jambo fulani basi ndo asubiri ajira hiyo ya kazi hiyo.
Inawezekana. Inawezekana kabisa kutoka, hata kama kuna watu wengi tu wamesomea vitu mbalimbali, lakini hata hawana muda wa kwenda kusoma kufanya hivyo vitu. Kuna wengine wamesomea ualimu, ni walimu wazuri tu, lakini hawana muda wa kwenda kusomea kufanya ualimu kwa sababu kazi wanazozifanya zinalipa kuliko hata ualimu.
Sawa.
Kama mtu umefungua duka lako la kulipa kuliko walimu, walimu kafanyaje upangiwe vijijini?
Aha. Aha.
Wewe unataka kufanya kazi yako, madamu inaingiza fresh.
Kwa hiyo hapo nafikiri hizo keki tayari umeshamaliza kuchoma hapo.
Hapa ndo nimemaliza, hapa nipeleke tu sokoni kama unavyoona hapo.
Sawa.
Nipeleke tu sokoni hapa, zikiisha tu
Sokoni hapo. Nakuja tena kuchoma nyingine.
kama kawaida.
Sawa sawa. Basi sawa sawa.
Maisha yaendelee.
Nashukuru.
Yeah.
Nashukuru sana kijana. Endelea. Bye. Bye.
Keki vizuri.